Anachelewa kufika nyumbani. Sawa. Digdaa, naona contact zako zimeanza kushuka chini, huna watu tena. Sasa waanza kunitaja mimi. Haya, ulisikia nani anachangia harusi? Kwanza huyo bwana harusi wamfahamu vizuri? Hebu uliza Jomvu ama muulize huyo mbea mwenzako anieneo mimi si maombaomba kama hao. Umenisikia eh? Mume wangu mimi harusi yake usimama yeye kama yeye. Wewe kwanza wajue yafanya wapi before you speak. Hata mchango wa familia pia hakuna. Ni mume wangu kama yeye. Nitoe midomoni kwako wewe kiwete. Tena nitoe, maanake sasa wanitafuta maneno. Na afadhali yangu jana asubuhi na nimekutana na video. Na bado kuna video watolewa na wajomvu wenyewe. Sasa upate mtu mzima ovyo, wewe umezidi kutatu watu midomoni.
Ah, jamani, jamani, ma ex nawaalika. Sina grudge, nawaalika. Ehe, Mwenyezi Mungu amenijalia mume bora, mume alionifundisha mimi hii dunia. Alitanga huko akioa kiata, na mimi nkiolewa nkiatwa, nkiata nkiatwa. Mungu akasema, ha, wewe ulimharibia mwenzako maisha, huyo huyo ndo atakuwa mke wako. Ndio amerudi sasa kunioa mimi. Sasa ma ex waalika harusi. Si zile zenu za kuibana ibana na kudharau na kutopenda watoto wangu. Mashallah, alhamdulillah. Yale madongo mwanitupia hapa TikTok mkiwa na wake zenu hamunipia amani. Sasa safari hii sijui mtapumulia wapi, maana nawatelia mpaka na kadi, yani nawaandikia mpaka jina, mkichukua haya tena mimi nilivyo basi naandika mpaka jina iende kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, yani ma ex wote mpaka mababy daddies, nyamuogopi. Ehe, harusi yangu ni hii Februari. Mwenyezi Mungu amenijalia inshallah. Manake mwanamume huyu alhamdulillah. Tangu niwe na yeye hamunioni hapa na vijiskati vyangu na vipenseli vyangu wala vitroza vyangu. Manake nini? Ataka ndoo, manake alimkuta na mimi alinikuta. Sasa tumerudi zama za days. Ehe, sasa niko nawaambia tu nyinyi jamani ni ma ex, na kama uko karibu na ex wangu na kama wajua kwake, mwambieni basi asubiri kadi namletea ile laana alioniachia mimi ya kwamba nitahangaika sitapata wa kunistiri. Mwambie alisema vibaya, ile laana imemrudia mwenyewe, vice versa. Sina mambo mengine ya kuambia, maneno ni kama hayo. Niwaambie nini tena? Alafu tena mwambie nilivyorembeka, mtoto nilivyochuna, mtoto mwanangu hiyo muonaje tu kishugi eh? Mtoto mwenyewe mwanionaje? Nyinyi wenyewe mwanionaje yani? Yaani wewe wasemaje? Yaani wewe uonaje yani? Yaani wewe uonaje? Nataka yule kuna ex moja kwa tuaulizana, wewe uonaje? Wewe uonaje? Sasa huyo ex huyo wa wewe uonaje? Wewe kwani wewe uonaje? Hiyo ex ikufikie. Ukijishuku peke hiyo. Lakini yule ex aga tupenda kusema na mimi na kwani wewe uonaje? Wewe uonaje? Ndio hiyo sasa. Yaani imfikie habari. Na kadi ya harusi nampostia nampa. Tena namtagi. Kanaogopa nini? Mambo ni kama hayo. Harusi yangu inshallah Februari. Tuombeni uzima. Mkiweza kuwapata kadi nyote pia sawa. Wale ambao watakuwa wamekosa mtaangalia kwa live. Nawapenda na walaiki.